Yes, what's poppin', what's poppin' my man? Bana, leo mtandaoni kwa moto sana, na leo kwa moto sana kwa sababu Mnyamwenga Harmonize ni kama vile tayari amelewa na tunasikilizia maangamizi ambayo akiwa akiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Harmonize kumletea zengwe, yani kumletea makombora ya nguvu mwanadada namzungumzia Kajala Frida, ni kama vile yamemfikia Paula mtoto wa Kajala Frida, na yeye amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na ujumbe ambao unasomeka hivi: kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi, yaani mimi niache kabisa, unanijua kichwa yangu vizuri sana, uliamua kuchambana naye na kumzalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiguse kabisa, sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mudi kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomoni, mimi navuta matakoni. Sasa tulia. E bana, huu ni ujumbe wa Paula kuelekezwa kwa msanii Harmonize ambaye alikuwa ni baba yake wa kambo back in the days, wakati alikuwa katika mahusiano na Kajala Frida mamake na Paula. Sasa hapa ni kama vile anamtahadharisha Harmonize na kumwambia kabisa hii namba nyingine, na kama yeye anavuta bangi basi yeye anavuta kwa upande wa makalio. E bana, hii mambo yanakuwa magumu sana kupitia mitandao ya kijamii, na Paula ni kama vile amemjia juu Harmonize kwa kile ambacho anakileta, na tumeona Harmonize kama kuna namna hivi ambavyo amemgusia Kajala Frida, amemgusia Paula kwa namna moja ama nyingine. Lakini Paula aliendelea na kuandika hivi: chizi sasa, wacha nieleze uchizi wangu, kaa na lakini kuna mengi ambayo Paula na Harmonize ni kama vile wameleteana kupitia mitandao ya kijamii since day one. Harmonize ameamua kulewa na kuja kufunguka yote ambayo yalikuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile Paula amemtaka Harmonize akae mbali kabisa na yeye, kwa sababu hii ni namba nyingine as vile ambavyo ameweza kuitafsiri, na asimguse kabisa kwa sababu atakuja kumdhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini Paula alienda mbali zaidi na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story, baada ya kuposti kiklipu ambacho kinamuonesha mama yake akiwa anaiosha ile range ambayo ilizungumziwa sana na Harmonize kwamba range imeuzwa, anazungumzia ile Kajala 1 and 2, tena zote ni range. Sasa kupitia video clip ile pale akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: mimi sio mpenzi wa kuingia Insta live, ila kila siku nitakuwa naingia live mkimwona Mama Pau akiosha range yake kiendacho kwa mganga akirudi babu. Alo, alo, range tunayo na airudi. Ebani, kama vile Paula amekuja kupigilia msumari kwa ile ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mama yake mzazi, lakini pia na aliyekuwa baba yake wa kambo, namzungumzia Harmonize. Baada ya Harmonize kulewa ni kama vile ameamua kufunguka na kuweka kila kitu bayana. Asa ngoja nikasome kwa comment mbili tatu kwa ana ambaye amekuja comment. Kuna wewe ajiita Margaret Salvatore anakuambia, na ndio maana zamani wazazi walikuwa wanatuelekeza familia gani twende tukaoe au wapi binti akaolewe. Lakini kuna comment ya official Maliki Kipila anakwambia, Paula muongo sana, tangu lini bangi ikavutwa matakoni? Tunaomba tuoneshe ili tuamini zaidi. Lakini kuna comment ya Jasmine Sharif anakwambia, binti hana maajabu, aendelee kupepesa kei yake kama bendera ya taifa. Lakini kuna comment ya Jio Jafari anakwambia, na kwamba I hurt him imekuingia raha kumusema mtu wewe ukisema umezalilishwa. Tena konde elewa, maana waliyataka walidhani sifa, mwanaume naye ana moyo. Kumuita kichaa huku alikununulia pizza ni kumzalilisha pia. Lakini kuna comment ya Rogati anakwambia, sasa ukionesha makucha yako dada Mariosi ataona hapa mmejichanganya. Lakini kuna comment ya Kosda anakwambia, kana mikwara yako kabinti kweli Pifanki alijua kuzaa. Lakini kuna comment ya Baraka Msekali anakuambia ni bora mtulie kuliko mkijibizana mnajizalilisha wenyewe. Lakini kuna comment ya Wiz Beauty anakuambia hakanako bora katulie tu, matako yenyewe hana afa anadai anavuta bangi matakoni. Lakini kuna comment ya Judy Juju anakuambia mtoto wa mwaka 2002 anamwambia jeshi half tembo atulie kweli? Haiwezekani. Lakini kuna comment ya That Girls anakuambia haha, yamewashinda watu wazima, wewe ndio hata usiseme. Lakini kuna comment ya official Agata anakuambia kwani tunatakiwa tuweke bando la shingapi leo jamani, kwa sababu mnatuchanganya. E bana, ni kama vile Paula naye pia ameamua kuingia kati kupitia mzozo ambao unaendelea kati ya mamake lakini pia na Harmonize aliyekuwa babake wa kambo. E bana, tusikilizie kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.